Kamili na Upendo Mwamwenda.
Hayo yamehubiriwa na kiongozi wa miradi ya vijana jimbo la Mbeya, Musa Kagika, alipokuwa akihubiri katika kanisa la Baptist Bethlehem lililopo Itezi Uyole hapa hapa jijini Mbeya, kanisa linaloongozwa na mchungaji Daniel Mwandenga. Akihubiri mchana wa leo Kagika, ambapo ameeleza uweza wa Mungu kwa mwanadamu.
Amezaliwa katika maisha ya umasikini, ni nguvu ya Mungu inaweza kubadilisha mtu, kumhamisha kutoka kwenye masikini kumleta katika utajiri. Amezaliwa akiwa na tatizo la mapepo, ni nguvu ya Mungu inayomtolea mtu hayo manguvu ya giza yanayotawala na kutesa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naposema uwezo wa Kristo au uwezo wa Yesu, ni nguvu ya Mungu inayoweza kuleta furaha na amani katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. The power of God ambayo inaweza kuleta amani ni nguvu yenye uwezo ambao hawezi kuisimulia kwa namna ya kawaida. Yule mwanamke aliposikia habari za Kristo, Biblia inasema hakuanza kumuuliza mtu yoyote.
Lakini pia amesema mtumaini Yesu pekee kwa kuwa yeye ndiye aliyebeba hatima ya maisha yako.
Shetani pia anaachiliaga mawazo ndani ya watu. Kama watu hawajajua namna ya kuweza kutofautisha mawazo ya Mungu na shetani, wanajikuta wapo katika anguko. Mungu aliwakusudia mema, lakini kwa sababu ya kutokujua sauti ya Mungu, kwa sababu ya maisha wanayoyaishi, maisha mabaya tunayoyaishi yanaondoa nguvu za Mungu katika maisha. Haleluya. Wewe kijana mwenzangu, baba au mama, umeoa au umeolewa, pamoja na kuoa na kuolewa, watu wanajua kabisa yule mtu anasali Bethlehem Baptist ni mtumishi wa Mungu. Pamoja na ubaba wako huo, yani unaamua kwenda kuwasumbua mabinti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hao mabinti siku ya kesho tukiwakaribisha kanisani watakuja?
Sambamba na hayo amesema Mkristo tambua kuwa wewe ni barua, hivyo matendo yako mema ndiyo yatakayo kutambulisha.
Sasa Mungu aliamua kulichagua kanisa kama sehemu ya makimbilio, yale yanayowashinda watu duniani, kanisa liwe ni mahali ambapo panatoa masuluhisho kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana washangaa wa Kristo tunapokuwa kanisani na tunakuwa kama hatujui nini maana ya ibada, kwa sababu tunayemwabudu sio mchungaji, ni mfalme wa wafalme, ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anayestahili kuabudiwa, ambaye siku moja atakuja na kuondoa ulimwengu wote, awapeleke wana kila watu wanaostahili kulingana na sehemu ambayo alichagua.
Aidha amewataka Wakristo kulinda sana moyo kwa kuwa ndiko zitokako chemchem za uzima.
Lazima tumdhihirishe Yesu. Mtu akija kwako ana changamoto, mwambie ndugu yangu, hii changamoto ni ngumu kwako, lakini si kwa Yesu. Ili changamoto si ni ngumu kwa madaktari, si kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ule uwezo Yesu aliuweka ndani ya watoto wake. Kila anayeamini amepewa uwezo wa kufanywa mwana, na unapokuwa mwana wa Mungu, Mungu anaweka uwezo ndani yako wa kuweza kuwasaidia mataifa wanaposhindwa. Sio kwamba wewe unaumwa unaanza kumuuliza mtu ambaye hamjui Mungu, baada ya yeye aanze kuja kwako kama mtumishi wa Mungu na changamoto hii. Kabla hajafika kwa Baba tayari ulishatatua changamoto yake. Kabla hajakutana na wainjilisti ulishasema naye, ulishamwombea akapona. Kwa Baba anakuja kuleta ushuhuda, lakini tumekuwa na kanisa dhaifu ambalo halina nguvu, halina uwezo wa kumdhihirisha Kristo. Tunamuimba kwa midomo, lakini hatuna uhalisia wa Kristo, hatuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mataifa dhambi inawashinda na watu wa Mungu dhambi inawashinda.
Amemaliza kwa kuwataka vijana kusimama imara na Mungu ili Bwana ajitukuze kwenye maisha yao.
Huyu mwanamke ameteseka kwa miaka 12. Siku moja akasema moyoni mwake, Biblia inasema akasema moyoni mwake. Moyo ni sehemu ambayo Mungu ameichagua kupitisha mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sehemu ambayo pia shetani anaitumia kuweza kupitisha mawazo. Haleluya. Hamna mtu anayeweza kuwa tajiri kabla mawazo ya utajiri yameanza kichwani mwake. Hamna mtu anayeweza kushinda dhambi kabla wazo la kushinda halijaanza ndani yake. Kumbuka, dhambi kabla haijaja inaanza wazo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaanza wazo kwanza. Sasa Mungu ameweka uweza ndani ya mtu kabla ya dhambi haijachukua mimba ikasababisha tukio likatokea. Mungu anatamani watoto wake tushinde kabla hajachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umekiona kitu cha mtu, tamaa inawaka ndani yako kwamba natamani nikichukue kile kitu nimuibie. Sasa Mungu anatamani linapoamka lile wazo la kutamani kuchukua kitu cha mtu, hapo hapo ushuke Mungu kwa jina la Yesu. Mimi nakataa haya uwizi, sio sehemu yangu. Nakataa. Unakuta wazo lile linaisha. Kijana wa kiume unamwona binti anakuvutia kwa nje, ni mrembo kweli.
Kiarifu kutoka hapa katika kanisa la Baptisti Bethlehem lililopo Itezi Uyole hapa hapa jijini Mbeya, kanisa linaloongozwa na mchungaji Daniel Mwandenga. Mimi ni Upendo Mwamwenda, Ushindi FM.
Jicho la tatu.